Sana. Tunamshukuru Bwana Yesu kwa ajili ya jioni nyingine nzuri, jioni ya utukufu kabisa, na ni neema kwako wewe uliyeko hapa, ni neema kwako wewe uliyefika. Amen. Barikiwe sana, barikiwe sana, barikiwe sana. Siku ya Jumapili nilifundisha juu ya nini? Anayekumbuka niambie. Kichwa cha somo Jumapili ilikuwa ni nini? Siri ya hekima. Kila mmoja sema siri ya hekima. Rudia tena, siri ya hekima.
Siri ya hekima.
Tulipoanza somo la siri ya hekima, leo nitakuwa nafundisha sehemu ya pili ya somo lile kwa kifupi kidogo, alafu tutaendelea na sehemu ya tatu wakati mwingine. Ninapofundisha siri ya hekima, kusudi langu ninataka uweze kuelewa tunapozungumza neno hekima limebeba ufahamu gani. Tunaposema hekima, hasa unapolisikia neno hekima, nataka uelewe limebeba nadharia gani, limebeba ufahamu gani kwa ulimwengu na katika Biblia na kwa wana wa Mungu pia. Kuna aina fulani ya ufahamu juu ya neno hekima ninahitaji uielewe na kuijua, itakusaidia. Sasa andiko letu la msingi lilikuwa katika Wakorinto wa kwanza sura ya kwanza, Wakorinto wa kwanza sura ya kwanza kuanzia ule mstari wa 26. Wakorinto wa kwanza sura ya kwanza kuanzia mstari wa 26. Jioni leo nitakwenda kidogo kufungua tena sehemu nyingine ya ufahamu juu ya hekima, uweze kuelewa Biblia inapozungumza juu ya hekima ni kitu gani hasa kilicho hapo, ni vipi walivyoielewa hekima katika maandiko. Tutaanza na Agano la Kale mpaka Agano Jipya. Haleluya. Tutaanza kutokea Agano la Kale mpaka Agano Jipya. Sasa jioni leo nitafundisha kwa sehemu ndogo kama sehemu ya pili ya somo hilo, lakini nitaendelea tena aidha Jumapili au Alhamisi nyingine, sehemu ya tatu ya siri ya hekima. Leo ni sehemu yetu ya pili ya siri ya hekima. Sasa hebu tukasome kwanza ule mstari wa 26, ile Wakorinto wa kwanza sura ya kwanza ule mstari wa 26. Masakaparabadaya kebradas kepalasokotiaba temana mekatakasampelekai.
Amen. Wakorinto wa kwanza sura ya kwanza.
Mzee, unajua kuwinda? Unajua kuwinda?
Kuwinda, kuwinda bongo, nguruwe, mbuzi, kuwinda, kuwinda wanyama.
Kuwinda. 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 Yes. Umewahi fanya hiyo kazi?
Ya kazi nilifanya.
Ndio. Nimekutazama nikajua umewahi kufanya kazi ya kuwinda. Roho Mtakatifu anaambia umefanya kazi ya kuwinda. Baadaye nitakueleza ni nini kilichotokea wakati unawinda. Haleluya.
Amen.
Siri ya hekima sehemu ya pili. Siri ya hekima sehemu ya pili. Kuna tatizo lilianza na wewe katika zama za uwindaji. Kuna shida ilianza pale. Imekuja tu hilo, Roho Mtakatifu amesukuma nikasema ngoja nikutupie kidogo. Okay. Wakorinto wa kwanza sura ya kwanza, tutasoma kuanzia mstari ule wa 26. Niko nafundisha siri ya hekima. Nimekwambia ninapofundisha juu ya siri ya hekima, lengo langu ninaposema lile neno siri, ninataka uelewe ni ufahamu gani au ni nadharia ipi iliyoko katika neno hekima au katika ufahamu hekima.
Nataka uelewe watu katika maandiko kuanzia Agano la Kale mpaka Agano Jipya walipozungumza juu ya hekima, ni nini kilichokuwa kwenye ufahamu wako? Na hii ni kwa sababu ni kama vile tumepoteza uhalisia wa neno hekima. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Tumepoteza uhalisia wa neno hekima. Na ile Jumapili tulifika kusoma mpaka kule kwa Suleimani, tukaitazama pia hekima ya Suleimani kidogo. Tutafika huko, sijui kama ni leo au wiki inayokuja, ila ngoja tuanze na mstari ule. Rasa kapadia. Mama, habari yako? Unasikia nini? Usingizi. Shindwe kwa jina la Yesu. Hicho kinachokupa usingizi kishindwe. Jitahidi sana unisikilize, kwa sababu katika kunisikiliza itakusaidia kupata suluhisho ya unachotafuta. Itakusaidia. Sasa tukasome ule mstari wa 26. Sikiliza. Nataka uelewe wenzako walifahamu nini unaposema hekima. Watu wa Agano la Kale walielewa nini kuhusu hekima? Lakini pia hata katika Agano Jipya tunapaswa kuelewa nini tunapozungumza juu ya hekima. Amen. Yes, nisikilize kwa makini sana, itakusaidia. Hebu soma ule mstari wa 26.
Maana ndugu zangu, angalieni mwito wenu, ya kwamba si wengi wenye hekima ya mwilini, si wengi wenye nguvu, si wengi wenye cheo walioitwa.
Very good. Rudia tena kusoma.
Maana ndugu zangu,
Maana ndugu zangu, maana ndugu zangu. Sasa kwa Kiswahili amesema maana ndugu zangu, kwa Kiingereza anasema for you see your calling brethren. Akiwa anasema kwamba mnauona jinsi ulivyo wito wenu ndugu zangu, au mwito wenu ndugu zangu. Maana yake nilisema Jumapili kuna jambo Mtume Paulo anataka kanisa la Korinto lione juu ya habari ya mwito. Tunapozungumza mwito ni habari ya watu kumwamini Yesu Kristo na kufanyika kanisa au mwili wa Kristo. Sasa unapomwamini Kristo, maana yake umeingia katika wito wa Mungu wa kuingia katika ufalme wa Mungu. Sasa anasema anataka mtazame huo wito jinsi ulivyo, jinsi wito huu ulivyo. Maana yake ni kwamba kuna utofauti, kuna tofauti katika wito, kuna jambo la tofauti juu ya huu wito. Haleluya.
Amen.
Kwamba kuwa Mkristo, kuwa mtu aliyeamini, kuna jambo la tofauti kuhusu kuwa mtu huyo. Kuna kitu kingine ambacho ni tofauti na vile ulivyojua, ulivyodhania au ulivyokuwa kabla haujaamini. Mara unapoamini, Mungu anataka utazame wito huo baada ya kuamini na uelewe ni nini hasa kiko katika wito huo. Ndio maana akasema katika kundi la kwanza lililoanza nalo, anasema tazameni jinsi ulivyo wito wenu, maana si wengi
Wenye hekima ya mwilini.
wenye hekima ya mwilini. Ameanza na neno wenye hekima. Kundi la kwanza amesema maana si wengi wenye hekima ya mwilini.
Ya mwilini.
Sema hekima ya mwilini.
Hekima ya mwilini.
Rudia tena, hekima ya mwilini.
Hekima ya mwilini.
Maana si wengi wenye hekima ya mwilini. Kundi la kwanza. Kundi la pili,
Si wengi wenye nguvu,
si wengi wenye nguvu. Kundi la pili hilo. Kundi la tatu,
si wengi wenye cheo.
na si wengi wenye cheo.
Amen.
Si wengi wenye hekima ya mwilini, si wengi wenye nguvu, si wengi wenye cheo, ambao, endelea,
Ndio. Ndio. Amen. Walioitwa.
walioitwa. Anasema katika mwito huu wa walioamini, kilichozingatiwa katika mwito huu si watu wenye hekima ya mwilini, si watu wenye nguvu, wala si watu wenye vyeo.
Ndio.
Wakati Mungu anaweka wito wake kwako na kwa rafiki yako na kwa ndugu yako aliyeamini, hakuzingatia hekima yao au hekima yako ya mwilini, hakuzingatia nguvu ulizo nazo, wala hakuzingatia cheo ulicho nacho. Ndio maana anasema mnatakiwa muujue sana mwito huu wa kuwa wana wa Mungu, wa kuwa watu wa Mungu, wa kuwa watu mlioamini, watu mnaoitwa kanisa la Kristo. Sijui kama unanielewa sasa.
Amen.
Kuna jambo la tofauti kuhusu wewe. Haleluya! Wangapi tunaamini katika Yesu hapa? Nyosha mkono wako.
Amen. Amen.
Amen. Msije kuwa naongea na watu wasioamini. Kuna jambo la tofauti kuhusu wewe ambalo unapaswa kuweza kujua, ambalo hilo haliendani kabisa na wala haliwezi kulinganishwa na wenye hekima ya mwilini, wala na wenye nguvu za mwilini, wala na wenye vyeo mwilini. Amen.
Amen.
Kwa habari ya vyeo, sisi ni wafalme. Haleluya.
Amen.
Kwa hekima ya Mungu sisi ni nani? Ni wafalme. Kwa habari ya nguvu tumejaa Roho Mtakatifu. Matendo ya Mitume sura ya 2, mtapokea nguvu akisha kuajilia juu yenu huyo Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa watu gani? Mashahidi wangu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Si unanielewa sasa?
Amen.
Na kwa habari ya hekima ndio nataka uende kuelewa sasa. Niko nakufundisha siri ya hekima. Utasikia kuna makundi matatu hapa tumesoma katika mstari wa 26. Anasema wito huu si kwa ajili ya watu wenye hekima ya mwilini, wala wenye nguvu, wala wenye vyeo. Kwa habari ya hekima ninataka uelewe kitu kuhusu hekima. Nimekuambia kwa habari ya nguvu, tunayo nguvu kwa maana tunaye Roho Mtakatifu. Na Yesu alisema tunaipokea hiyo nguvu mara anapokuja nani? Roho Mtakatifu. Tunaelewana sawa sawa?
Amen.
Na kwa habari ya vyeo, sisi tumefanywa kuwa ufalme, tumefanywa kuwa uzao mteule, warithi wa Mungu. Kwa hiyo sisi ni ufalme, ni wafalme na makuhani kwa Mungu wetu. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Tunaelewana vizuri?
Amen.
Okay, sasa hapa kwenye hekima, hapa kwenye hekima ndio kuna jambo nataka uweze kulielewa. Kuna jambo nataka uweze kulielewa. Sasa tukiwa tumeishia mstari huo wa 26 kwanza. Oh my Lord, my God. Tutaruka tukasome ule mstari wa 20, tutapanda juu kidogo. Panda juu, rudi mstari wa 20 sura ile ile.
Mstari wa 20
Jitahidi sana uweze kunielewa ninapozungumzia hekima jioni leo. Yes.
nasoma kama ilivyoandikwa. Yu wapi mwenye hekima?
Yu wapi mwenye hekima?
Yu wapi mwandishi?
Yu wapi mwandishi?
Yu wapi mleta hoja wa zamani hizi?
Yu wapi mleta hoja wa zamani hizi au wa kizazi hiki?
Je, Mungu hakuifanya hekima ya dunia kuwa ni upumbavu?
Je, Mungu hakuifanya hekima ya dunia kuwa ni upumbavu? Kwa hiyo shika sana, shika sana neno hekima ya dunia. Linajirudia tena. Maana si wengi wenye hekima ya mwilini, ambayo huku juu kwenye mstari wa 20 ameiita hekima ya nini?
Ya dunia.
Ya dunia. Anasema je, Mungu hakuifanya hekima ya dunia kuwa ni nini?
Upumbavu.
Kuwa ni upumbavu. Kwa hiyo chochote kinachohesabika kuwa ni chenye hekima duniani mbele za Mungu ni nini?
Upumbavu.
Ni upumbavu. Halo?
Hello?
Shika maneno haya yatakusaidia.
Amen.
Maana baadaye utanielewa vizuri. Endelea.
21. Kwa maana katika hekima ya Mungu,
Kwa maana katika hekima ya Mungu
dunia isipopata kumjua Mungu kwa hekima yake,
dunia isipopata kumjua Mungu kwa hekima yake,
Mungu alipenda kuokoa waaminio kwa upuuzi wa lile neno linalohubiriwa.
Mungu alipenda kuokoa waaminio kwa upuzi wa lile neno linalohubiriwa. Okay, kwa maana ya kwamba dunia kwa sababu inayo hekima yake ikakataa hekima ya Mungu, na hivyo ikaiita hekima ya Mungu ni nini? Upuzi.
Upuuzi.
Tunaelewana sawa?
Ndio.
Kwa hiyo ikashika hekima yake yenyewe kama dunia na kuhesabu kwamba ndiyo hekima, na ile ya Mungu ikaitwa upuzi.
Amen.
Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Ile ya Mungu ikaitwa nini?
Upuuzi.
Endelea kusoma.
23. No, 22. Kwa sababu Wayahudi wanataka ishara
Kwa sababu Wayahudi wanataka ishara.
nao.
Okay. Amesema wameishika hekima ya dunia na hekima ya Mungu wameihesabu kuwa ni upumbavu.
Ndio. Amen.
Na tazama njia wanazozitumia. Anasema kwa upande wa Wayahudi, ili waweze kumwamini Mungu na kumwona Mungu katika hekima yake, wanataka waone ishara.
Ndio.
Kundi la kwanza Wayahudi wanataka waone ishara.
Amen.
Aha.
Alafu na Wayunani wanatafuta hekima.
Na Wayunani Wanatafuta hekima.
Hekima.
Wayahudi wanataka waone ishara, Wayunani wanatafuta hekima kupitia hekima walio nayo ya nini?
Ndio. Ndio.
Ya dunia.
Amen.
Tunaelewana sasa?
Ndio.
Kupitia hekima walio nayo ya dunia wanatafuta hekima.
Hekima.
Kwa hiyo wamejikita kupitia ufahamu wa hekima ya dunia. Wayunani wamejikita katika kuwekeza kwenye kupata hekima zaidi. Tunaelewana sasa?
Amen.
Wayahudi wao wanahitaji kupata ishara. Nitakwambia kwa nini Wayahudi wanahitaji kupata ishara. Kwa sababu kutoka kwao manabii walikuja, na walikuja katika ishara mbalimbali, walifanya vitu kadhaa. Kwa hiyo wana historia ya Mungu wao kupitia Wayahudi, na sio hivyo tu, kupitia hata Musa. Tazama Mungu alivyotenda kazi kwa mkono wa Musa, ni mambo gani aliyoyafanya. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Kwa hiyo wamemzoea Mungu kwa namna hiyo, kwa mfumo huo. Lakini hawa Wayunani, kwa maana ya watu ambao ni nje ya taifa la Wayahudi, wao wamejikita katika hekima. Hekima. Sasa hebu ngoja tuangalie katika Agano la Kale watu waliifahamu hekima kuwa kitu gani? Ngoja nikufunulie hili leo, ili ukishaelewa sasa utakuja kuelewa vizuri ile mistari itakayokuwa ikiendelea katika ile Wakorinto wa kwanza. Tumeishia ile mstari wa 22. Sawa sawa?
Ndio.
Wayahudi wanatafuta ishara na Wayunani wanatafuta hekima.
Amen.
Soma mstari wa 23.
Bali sisi tunamhubiri Kristo,
Bali sisi tunamhubiri
Kristo aliyesulubiwa.
aliyesulubiwa.
Kwa Wayahudi ni kikwazo,
Kwa Wayahudi ni kikwazo
na kwa Wayunani ni upuzi.
na kwa Wayunani ni upuzi. Kwa hiyo maandiko yanasema sisi tunamhubiri Yesu aliyesulubiwa.
Ndio.
Katika kusulubiwa kwa Yesu, hapo ndipo pamejaa hekima ya Mungu, ambayo kwa hekima ya dunia ni nini?
Ni upuzi.
Ni nini? Ni upuzi. Na ndio maana kwa Wayunani wanaotafuta hekima hawawezi kuielewa hekima ya Mungu katika kusulubiwa kwa Yesu. Hivyo kwao swala zima la Yesu kusulubiwa ni upuzi, kwa maana ya kwamba halina maana katika hekima yao. Kwa nini? Kwa sababu hekima ya Mungu kwa walio na hekima ya dunia kwao ni nini? Ni upuzi.
Upuzi.
Tunaelewana sasa?
Amen.
Na kwa Wayahudi ukiwaambia habari za Yesu Kristo kusulubiwa msalabani, kwao ni kitu kinachokwaza.
Ndio.
Kwa maana Yesu ni mtu anayekufuru, amejiita Mungu kwa Wayahudi, na kwa sababu hiyo anastahili kuuawa, anastahili kufa. Kwa hiyo kwao Yesu na kusulubiwa kwake ni kwazo. Lakini kwa Wayunani hao ambao ni nje na taifa la Israeli, hekima ya Mungu katika kusulubiwa kwa Yesu ni nini? Ni upuzi, kwa sababu wamejikita katika hekima ya dunia. Nataka unielewe vizuri. Sasa hebu ngoja tuitafute kujua hii hekima ya dunia. Halo? Ni nini? Waliposema hekima walimaanisha nini? Ngoja tuanzie kwenye Agano la Kale. Nikuoneshe jambo. Katika Agano la Kale tutafute hekima kuanzia kwa Farao kule Misri. Hawa mafarao hawa wa Misri, wao walihesabu hekima ni kitu gani? Walielewa vipi na walifahamu vipi hekima? Tuko pamoja?
Amen.
Okay. Hebu twende kitabu cha Kutoka. Kutoka ile sura ya 7. Kutoka sura ya 7.
Mstari wa ngapi?
Kutoka sura ya 7. Ushafika Kutoka
Ndio.
7. Soma kuanzia mstari wa 8. Sikiliza story hii. Sikiliza story hii.
Bwana akanena na Musa na Haruni akawaambia,
Bwana akanena na Musa na Haruni akawaambia,
Farao atakaponena nanyi na kuambia jifanyeni miujiza,
Farao atakaponena nanyi na kuwaambia
jifanyieni miujiza,
jifanyieni miujiza. Sikiliza hii.
ndipo
Farao atakaponena nanyi na kuwaambia, hiki ni kipindi ambacho Mungu amemtuma Musa aende mbele ya Farao akamwombe Farao ya kwamba Bwana anasema uaachilie watu wake waende ili wakapate kumwabudu katika nchi aliyowapa. Lakini Bwana akajua ya kwamba kuna vitu Farao atahitaji kuona.
Ili kuthibitisha habari ya Mungu wa Musa na wa Wayahudi. Sijui kama unanielewa sasa.
Amen.
Anza kuona hekima ya Wamisri ilipokaa. Hekima ya Wamisri ikaanza kwa kuomba nini? Kwa kuomba nini? Miujiza. Hebu soma tena.
Ile 8 nasema, Bwana akanena na Musa na Haruni akawaambia, Farao atakaponena nanyi na kuwaambia, jifanyeni miujiza, Jifanyieni miujiza,
Ehe. Yes. Farao atakaponena nanyi na kuwaambia nini? Jifanyieni miujiza.
Ndipo utakapomwambia Haruni, shika fimbo yako, uibwage chini mbele ya Farao,
Ndipo utakapomwambia Haruni, shika fimbo yako, ibwage chini mbele ya Farao, Ili iwe nyoka.
ili iwe nyoka.
Tazama akili ya Farao. Musa amepeleka habari waachiliwe waondoke wakamwabudu Mungu wao katika nchi aliyowapa. Bwana Farao akasema jifanyieni miujiza. Kwa maana ya kwamba yeye si mgeni wa nini?
Miujiza.
Farao si mgeni wa miujiza.
Amen.
Anaijua. Na ndio maana hajawaambia nifanyieni miujiza. Anawaambia jifanyieni miujiza. Maana yake kupitia huyo Mungu mnayedai mnakwenda kumwabudu, hebu fanyeni jambo. Halo? Fanyeni jambo. Nione uwezo wa huyo nani?
Mungu wenu.
Kwa sababu yeye anajua pia uwezo wa miungu yake.
Ndio.
Tunaelewana sasa? Okay? Akasema jifanyeni muujiza. Aha.
Ndipo utakamwambia Haruni, shika fimbo yako,
Ndipo Bwana, huyu ni Bwana anamwambia Musa.
Ndio.
Bwana akamwambia Musa, ndipo utakapomwambia Haruni, shika fimbo yako,
uibwage chini mbele ya Farao, ili iwe nyoka.
uibwage chini mbele ya Farao, Ili iwe nyoka. Hey, can you imagine that? Huyo ni Bwana. Huyo ni Bwana anatoa maelezo ya kwamba waichukue fimbo, waibwage chini ili ifanyike nini?
Iwe nyoka.
Iwe nini?
Nyoka.
Iwe nyoka. Na huo ni nini? Ni muujiza. Haleluya. Unaweza ukafikiria Mungu kuwaza jambo kama hilo? Unaweza ukafikiria Mungu kuwaza jambo kama hilo? Lakini kwa nini Mungu awaze jambo kama hilo? Kwa sababu hiyo ndiyo hekima ya nani? Ya Farao. Hiyo ndiyo picha ya hekima ya nani? Ya Farao. Kwa hiyo Bwana akacheza na akili ya nani? Ya Farao, kwa kadri ya vile alivyoijua nguvu ya miungu yake. Sijui kama unanielewa sasa. Bwana akasema muibwage fimbo chini ili iwe nyoka. Ili iwe nyoka.
Nyoka.
Okay, endelea kusoma.
Basi Musa na Haruni wakaingia kwa Farao, wakafanya vivyo kama Bwana alivyowaambia.
Wakaingia kwa Farao, wakafanya vivyo kama Bwana alivyowaambia.
Haruni akaibwaga fimbo yake chini mbele ya Farao,
Haruni akaibwaga fimbo yake chini mbele ya Farao, mbele ya watumishi wake, ikawa nyoka.
mbele ya watumishi wake, ikawa nyoka. Ndipo Farao naye akawaita wenye akili na wachawi.
Ndipo Farao naye, mstari wa ngapi huo?
Wa 11.
Yes, nataka uisikie hiyo. Ndipo Farao naye akawaita wenye akili. Lile neno wenye akili kwenye Kiingereza amesema wise men, kwa maana ya wenye hekima.
Na wachawi.
Nataka uanze sasa kupata tafsiri ya hekima kwa Wamisri, kwa mafarao ilimaanisha kitu gani? Unaposema watu wenye akili, maana yake ita watu wenye hekima. Kwa hiyo tazama jinsi ambavyo Wamisri walielewa hekima. Waliamini na walijua ya kwamba hekima iko katika akili, na hiyo akili inayozungumzwa hapo sio ubongo, ni zaidi ya ubongo. Tunaelewana sawa sawa?
Amen.
Ni akili ambayo tafsiri yake ni hekima yenye uwezo wa kufanya tukio kama alilolifanya nani?
Musa na
Kama alilofanya nani?
Musa na Haruni.
Musa na Haruni. Kanisa, mko na mimi?
Amen.
Wow. Sinifanye nikahisi kama nafundisha somo lililo juu ya uwezo wako. Nataka uweze kuelewa wenzako wanaposema hekima, au katika Biblia Agano la Kale waliposema hekima, akili zao ziliwaza nini? Farao akawaita, mstari wa 11 ule. Farao akawaita wenye hekima, ndio ile wenye akili, wenye hekima, wise men, wenye hekima. Alafu akawachanganya na watu gani?
Na wachawi.
Na wachawi. Tazama hilo kundi, wenye hekima na wachawi. Ehe.
Na hao waganga wa Misri wakafanya vivyo kwa uganga wao.
Na hao waganga wa Misri wakafanya vivyo kwa uganga wao.
Wao.
Mnaisikia hiyo?
Amen.
Kwa hiyo utaona lile neno wenye hekima na wachawi hapa chini amewaweka kwenye kundi moja, amewaita nini? Waganga wa Misri. Hivi mko mnaelewa nyie?
Amen.
Kwa hiyo unapozungumza habari za wachawi, unapozungumza habari za wenye hekima, maana yake unazungumzia watu ambao wana uwezo wa kufanya maajabu au miujiza, kama alivyosema Farao, jifanyieni muujiza. Na Mungu anajua Farao anaposema fanyeni muujiza anatafuta nini. Ndio maana akamwambia, akamwandaa Musa, mtatupa fimbo chini nayo itakuwa nyoka. Tunaelewana sasa?
Amen.
Na ndio maana ilipokuwa nyoka, Farao akaona si shida, sababu anajua, akaita wenye hekima wake, ndiyo ameita wenye akili na wachawi. Alafu anasema na hao waganga. Kwa hiyo wale wenye hekima na wachawi wakachanganywa pamoja, wakaitwa na hao waganga wa Misri, wakafanya vivyo hivyo.
Hivyo hivyo.
Maana yake na wao wakafanya nini? Wakazibwaga fimbo zao chini. Ehe, endelea.
12. Wakabwaga chini kila mtu fimbo yake, nazo zikawa nyoka, lakini fimbo ya Haruni ikazimeza fimbo zao.
Nazo zikawa nyoka, lakini fimbo ya Haruni ikazimeza fimbo zao.
Zao.
Okay. Kwa hiyo Farao alipotaka kuiona hekima ya Mungu wa Musa, alitaka aone nguvu ya hiyo hekima. Sasa sijui akili yako ilishaanza kupambanua wa Misri walipotafuta watu wenye hekima walikuwa wanatafuta watu gani? Unanielewa? Walikuwa watafuti watu ambao wanajua tu kusoma na kuandika. Walikuwa watafuti watu ambao wanajua kusuluhisha migogoro. Walitafuta watu wenye uwezo zaidi ya huo, waganga na watu gani? Na wachawi. Hao ndio wenye hekima kwake, kwa sababu wanaweza wakatoa majibu yanayozidi upeo wa nini? Wa macho. Tunaelewana sasa?
Amen.
Kwa hiyo fimbo ya Haruni ilipokuwa nyoka, Farao akaona shida, alisema hii kazi ndogo, akaita waganga na wachawi, ndio wenye hekima wake, na wao wakazibwaga fimbo zao chini nyingi, kila mmoja akabwaga ya kwake na zikawa nyoka. Kwa hiyo ni mfumo wa maisha yao. Hiyo ndiyo hekima ya Misri. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Sijui kama wananielewa.
Amen.
Kwa hiyo katika Agano la Kale walipozungumza juu ya habari ya hekima, juu ya habari ya wenye hekima, walichotaka kukiona ni watu ambao wangeliweza kufanya vitu vya kushangaza, vitu ambavyo vingeliitwa muujiza kama alivyosema Farao. Halo?
Oh.
Unanielewa vizuri? Nataka ujue siri iliyo katika lile neno hekima. Hekima. Kwa sababu wengi mnafikiria ya kwamba hekima ni kuwa tu na akili. Nani amekosa akili? Nani hana akili kati yenu hapa? Wote mna akili. Kwa hiyo hekima ni zaidi ya nini? Ni zaidi ya akili. Je, kama unanielewa?
Amen.
Ni zaidi ya akili. Nataka uelewe, unapozungumza juu ya habari ya hekima unakwenda mbali zaidi. Ukizungumza juu ya habari ya hekima, Farao anataka kuona mtu mwenye uwezo wa kufanya miujiza hapo. Bwana Yesu asaidie sana. Na huyo ndio alikuwa mtawala, ndio ilikuwa dola yenye nguvu duniani kwa wakati huo. Kwa hiyo ukizungumza nao juu ya hekima, wanahitaji kuona vitu kama hivyo. Ndio maana litaitwa kundi la waganga, litaitwa kundi la wachawi. Waje hapo wafanye vitu. Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na Mungu hata kabla Musa hajajua nini kitatokea kwa Farao, Mungu alimwandaa Musa akamwambia, sikiliza, Farao utakapomwendea atakwambia jifanyie muujiza. Nataka kuiona hekima ya huyo Mungu wako. Haleluya.
Amen.
Kwa sababu Mungu anajua kwamba kwa mtazamo wa ulimwengu mtu anapotafuta hekima ni kitu gani anatafuta. Tunaelewana sasa?
Amen.
Na ndio maana akatoa unabii, utatupa fimbo chini nayo itakuwa nyoka. Na alipoitupa ikawa nyoka. Wale walipotupa za kwao, fimbo ya Musa au fimbo ya Haruni ikazimeza zile nyoka zote zilizokuwa wapi? Zilizokuwa pale. Unajua maana yake? Maana yake ni kwamba hekima ya Mungu, aliye na hekima ya Mungu. Kwa hiyo nikianza kusema neno aliye na hekima ya Mungu, unaweza ukaelewa.
Amen.
Unapata picha ninaongelea kitu gani?
Amen.
Aliye na hekima ya Mungu ana uwezo wa kumeza hekima ya nini? Ya dunia. Unanielewa sasa? Wakigeuka kuwa nyoka, na wewe utakuwa nyoka na utawameza. Sijui kama unanielewa. Hivi unanielewa sasa?
Amen.
Ndio maana mtakiwi kuogopa mnapoona wachawi wanageuka kuwa paka, wanageuka kuwa mbuzi, si shida. Hello? Si shida, haijaanza na wao.
Hello.
Hiyo ndiyo hekima ya nini? Ya dunia. Uko unanielewa sasa?
Amen.
Kwa hiyo unatakiwa uwe paka mkubwa zaidi ya yule na kummeza.
Amen.
Si kama unanielewa sasa?
Amen.
Ndivyo Mungu alivyofanya. Kwa sababu alijua hekima ya dunia imekaa wapi. Na ndio maana alipoleta habari za Yesu kusulubiwa kwa ajili ya ulimwengu, wenye hekima ya dunia wakasema, what? Mwenye hekima afe juu ya mti? No, hatakiwi kukamatika. Wala kwa maarifa za kichawi na za kiganga, upuzi, tunatafuta mambo makubwa zaidi ya nini? Zaidi ya haya. Kumbe hawajui kwamba katika kifo cha Yesu kuna mambo makubwa zaidi ya nini? Zaidi ya yaliyo nayo. Sijui kama unanielewa sasa.
Amen. Amen.
Wewe anakufa mtu mmoja alafu unaokolewa ulimwengu mzima. Kuna uchawi zaidi ya huo?
Hapana.
Hivi mnaelewa? Sijui kama mnaelewa kama nilivyokusudia. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Alright. Okay. Ngoja tutoke hapo kwa Farao. Twende kwenye ufalme mwingine. Sijui kama tutafika kwa Sulemani. Hatutofika. Twende kwenye ufalme mwingine. Fungua kitabu cha Danieli sura ya 2. Fungua Daniel. Fungua Daniel. Masekatabaya.
Mstari wa ngapi?
Daniel sura ya 2. Hapo kwa Daniel tutakwenda taratibu taratibu kidogo. Soma Daniel sura ya 2 kuanzia mstari wa kwanza.
Hata katika mwaka wa pili wa kumiliki kwake Nebukadreza, Nebukadreza aliota ndoto.
Aha. Nebukadneza huyu ndiye alikuwa mfalme, ndio alikuwa mtawala, na wakati huo dola yake ndio ilikuwa inatawala ulimwengu. Tunaelewana sawa sawa?
Amen.
Kama vile ilivyokuwa inatawala dola ya Farao.
Ndio.
Sasa saa hii ni wakati wa nani? Wa Nebukadneza.
Wa Nebukadreza.
Tunaelewana sawa sawa?
Amen.
Sikiliza hii. Mwaka wake wa pili wa utawala, akafanya nini?
Aliota ndoto na roho yake ikafadhaika,
Akaota ndoto Nebukadneza, na roho yake ikafadhaika kwa ajili ya ndoto,
usingizi wake ukamwacha.
usingizi ukaisha. Yaani aliota ndoto na akashtuka kwenye huo usingizi na hakupata usingizi tena usiku mzima.
Ndio.
Aha.
Ndipo mfalme akatoa amri kuwaita waganga na wachawi,
Wow! Mfalme Nebukadneza akatoa amri waitwe watu gani?
waganga
Waganga na wachawi
na wasihiri na Wakaldayo, wapate kumweleza mfalme ndoto zake,
na wasihiri na Wakaldayo wapate kumweleza mfalme ndoto zake. Ameota yeye, alafu anaitwa waganga na wachawi na Wakaldayo na wasihiri wapate kumweleza mfalme nini? Ndoto.
ndoto zake.
Maana hao ndio wenye hekima ambao mfalme alifanya nini?
Aliwategemea.
Aliwategemea. Unaweza ukasema mchungaji, Biblia mbona haijasema na wenye hekima? Tunaenda kule chini utaona hao ndio walioitwa wenye nini? Wenye hekima. Kwa hiyo utaona hata katika utawala wa Nebukadneza waliokuwa na hekima ndio hao hao waganga na wachawi. Haleluya. Sijui kama unanielewa.
Amen.
Kwa hiyo unaweza ukaanza kuiona jeuri ya wachawi iko wapi.
Ni kwa sababu hiyo ndio tafsiri ya ulimwengu ya kwamba wao ndio wenye hekima, wana uwezo wa kutoa majibu ya chochote, wanaweza wakafanya chochote, wanaweza wakawafanya watu waishi vyovyote. Ndio maana mchawi anaweza akachukua nyota ya huyu akampa huyu. Mchawi anaweza akadororesha biashara ya huyu akainua biashara ya huyu. Hiyo ndiyo hekima ya ulimwengu. Sijui kama unanielewa sasa. Mchawi anaweza akahamisha uzao, uzazi wa mwanamke huyu ukatoka ukaenda kwa mwanamke huyu. Hiyo ndiyo hekima ya ulimwengu. Sasa mtu ana uwezo wa kuhamisha uzazi wako akapeleka kwa mtu mwingine, ni wa kawaida. Wewe unajua watoto wanatoka kwa nani? Kwa Mungu. Mbona kuna mchawi amewachukua na amempa mtu mwingine? Bwana Yesu atusaidie. Haleluya. Okay, endelea kusoma, endelea kusoma pastor.
Basi wakaingia wakasimama mbele ya mfalme.
Wakaingia wakasimama mbele ya mfalme. Watu gani hao?
Hao waganga, wachawi, wasihiri na Wakaldayo.
Ehe. Nilitaka usisahau hiyo.
Amen.
Nilitaka usisahau iendelee.
Ndio. Mstari wa 3.
Ndio.
Mfalme akawaambia, nimeota ndoto na roho yangu imefadhaika, hata niijue tafsiri yake.
Na roho yangu imefadhaika hata niijue tafsiri yake.
Ndipo hao Wakaldayo wakamwambia mfalme kwa lugha ya Kiaramu, ewe mfalme uishi milele.
Ehe. Ewe mfalme uishi milele.
Tuambie sisi watumishi wako ile ndoto,
Tuambie sisi watumishi wako ile ndoto,
nasi tutakuonyesha tafsiri yake.
nasi tutakuonesha tafsiri yake.
Amen.
Mfalme anataka aambiwe ndoto na tafsiri yake, lakini wale waganga na wachawi wakamwambia, huo mziki hauwezekani, labda ukituambia ndoto yako ilikuwaje, sisi tutakwambia tafsiri ya nini ya ndoto.
Ya hiyo ndoto.
Ehe.
Mstari wa 5 unasema, mfalme akajibu akawaambia Wakaldayo,
Endelea. Mfalme akawaambia Wakaldayo, ehe,
neno lenyewe limeniondoka.
neno lenyewe limeniondoka, kwa maana kwamba ndoto yenyewe nimeisahau.
Ndiyo.
Ehe.
Msiponijulisha ile ndoto na tafsiri yake,
Msiponiambia ndoto niliyoisahau na tafsiri yake,
mtakatwa vipande vipande
mtakatwa vipande vipande.
vipande
Habari za kuniambia mimi niwaambie ndoto yangu, mimi mwenyewe siijui. Ninachojua ni kwamba nimeota, na nyie ndio waganga na wachawi, nyie ndio wenye hekima nilio nao katika nini? Katika nchi hii. Sasa niambieni nimeota nini, na mniambie na tafsiri yake.
ya
Nebukadneza hana mchezo. Ananiambia, na msiponiambia mtakatwa vipande vipande,
vipande, na nyumba zenu zitafanywa jaa.
na nyumba zenu zitafanywa jaa. Kwa hiyo sio wao tu, yaani utauawa na familia yako yote. Yaani tunafuta wewe na kizazi chako, maana hamna nini? Hamna faida. Kama ni wenye hekima mnapaswa kujua mpaka ndoto mtu anaota. Sio, unanielewa? Farao akataka wenye hekima wa ufalme wake wamwambie. Endelea kusoma.
Bali kama mkinionyesha ile ndoto na tafsiri yake, nitawapa zawadi na thawabu na heshima nyingi. Basi nionyesheni ile ndoto na tafsiri yake.
Umefika mstari wa ngapi?
Huu ni wa 6 ambao nimemaliza kusoma.
Okay, ruka nenda kaanze mstari wa 10.
Mstari wa 10 nasema, Wakaldayo wakajibu mbele ya mfalme wakasema, hapana mtu duniani awezaye kulionyesha neno hili mfalme.
Aha. Sikiliza, sikiliza, sikiliza hawa waganga walivyosema. Hawa waganga na wachawi walioaminiwa kama ndio wenye hekima wakamwambia hivi mfalme, hapana mtu duniani, acha sisi, dunia nzima, hakuna mtu awezaye
Ndio, ndio, awezaye kulionyesha neno hili
kulionyesha neno hili la mfalme.
la mfalme.
Waganga na wachawi wakafika mahali wakasema, sikiliza, hapana mtu duniani, kwa maana kwa mfumo wa hekima ya dunia, mtu atakayepata uwezo wa kukwambia ulichoota hayupo. Waganga na wachawi pamoja na hekima yao yote hawana uwezo wa kusema umeota nini jana usiku. Hawana uwezo. Sio mimi nimesema, ni wao wamesema katika neno, na ndio ukweli.
Ndio,
Wakasema, acha sisi hapa katika ufalme wako Nebukadneza, duniani hapana mtu Anayeweza kukuambia neno hilo. Unataka kutuua kwa kutuonea tu. Hakuna mtu. Maana yake katika dira na hekima yote ya kichawi na kiganga, walipiga darubini, zikapigwa ramli, zikapigwa dua, zikafanywa nyimbo za kila aina, hakuna kupata ndoto aliyoota na mfalme.
Mfalme.
Ndio maana wakamwambia tuambie ndoto alafu sisi tukwambie nini? Tafsiri.
Yake.
Haleluya.
Amen.
Wakamkatalia. Wakamwambia a duniani hapana. Endelea kusoma.
Kwa maana hapana mfalme wala bwana wala liwali aliyetaka neno kama hili kwa mganga wala kwa mchawi wala kwa Mkaldayo.
Sikiliza. Wale waganga wakamwambia hivi, toka dunia imeumbwa hakuwahi kupatikana mfalme yeyote wala bwana yeyote wala liwali yeyote ambaye aliwahi kwenda kumuuliza mchawi au mganga yeyote jambo kama hilo.
Wala wala liwali.
Sasa ninakutuma leo uende kwa waganga na ndoto yako. Fika kwa mganga, mwambie nataka uniambie nimeota nini jana usiku. Hawa waganga na wachawi walioko hapo walimwambia hivi mfalme, sikiliza, toka dunia inaumbwa wewe ndio mtu wa kwanza kuuliza kitu hicho kwa mganga na nani na mchawi. Haijawahi kutokea, na ndio maana hakuna mtu duniani mwenye uwezo wa kukwambia ulichoota. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Hekima ya dunia ikafanya nini? Ikafika mwisho. Wenye hekima wa Nebukadneza wakaishia hapo, wakasema wewe umeleta jambo jipya duniani, halijawahi tokea na halijawahi kuombwa na mtu yoyote. Wewe ni mwanadamu wa kwanza kuomba jambo kama hili, na ndio maana tunakwambia duniani hapana mtu mwenye uwezo wa kukwambia hicho unachotaka kujua. Si kama wananielewa sasa.
Amen.
Soma 11.
Ni neno la ajabu
Ni neno la ajabu
hili analolitaka mfalme, wala hapana mwingine awezaye kumwonyesha mfalme neno hilo
hili analolitaka mfalme. Hapana mwingine awezaye kumwonyesha mfalme neno hilo isipokuwa miungu.
ila miungu wasio na kikao pamoja na wenye mwili.
Wow. Waganga na wachawi wakasema hakuna mwenye uwezo wa kumwonyesha mfalme neno hili.
Ndio.
Ndio maana wakasema duniani hapana mtu, wakasema ila miungu, kwa maana ya kwamba viumbe ambavyo haviko tena katika nini?
Mwili.
Katika mwili. Swali, hao waganga na wachawi miungu hiyo walikuwa nayo hawakuwa nayo?
Walikuwa nayo.
Kwa nini haikuambia? Si kama unanielewa?
Amen.
Wakasema ila miungu. Okay, nataka usome vizuri hapo kwenye ila miungu, endelea. Soma vizuri pale, rudia tena, ila miungu.
Anasema ila miungu wasio na kikao pamoja na wenye mwili.
Ehe. Unaelewa maana yake? Miungu wasio na kikao pamoja na wenye ni vitu gani hivi?
Mwili.
Ni vitu gani? Eh? Very good. Mizimu, malaika, majini, Si unanielewa?
Amen.
Kwa hiyo katika nadharia, katika ufahamu wa waganga na wachawi, wanaamini ya kwamba miungu ndiyo inayojua nini? Inayojua siri.
Ndio.
Sawa? Na wao wanaitumikia hiyo miungu. Sijui kama mnaelewa.
Amen.
Wao wanaitumikia hiyo miungu. Sasa waende ikawaambia siri, ila katika vichwa vyao iko nadharia, iko dhana ya kwamba miungu inaweza kufanya jambo. Wana nadharia hiyo, na wao miungu wanayo, lakini kwa nini bado haijafanya jambo? Haleluya.
Amen.
Si kama unaipata siri ya hekima. Hao ndio wenye hekima kwa tafsiri ya Nebukadneza, ndio wenye hekima kwa tafsiri ya Nebukadneza. Soma mstari wa 12.
Basi Kwa hiyo mfalme akaghadhabika sana,
Kwa sababu hiyo mfalme akaghadhabika sana, akapata hasira nyingi,
akaona hasira nyingi, akatoa amri kuangamiza wenye hekima wote wa Babeli,
akatoa amri kuangamiza.
wenye hekima wote wa Babeli, wenye hekima, waganga na wachawi,
Umesikia wameitwa wenye nini? Ambao ni watu gani hao? Waganga na wachawi na Wakaldayo na wasihiri.
Wakaldayo. Ndio.
Amewaita wenye hekima wote wa Babeli.
Amen.
Nikwambia utaona kule chini wataitwa wenye hekima, kwa maana ya kwamba hiyo ndio tafsiri ya hekima kwa ulimwengu. Si kama unanielewa? Na unapotafuta hekima ya ulimwengu ni vitu kama hivyo. Hello? Ni vitu kama hivyo.
Hello.
Waganga wakusaidie, wachawi wafanye jambo, wasihiri wafanye jambo, wasoma nyota wafanye jambo. Hiyo ndio hekima. Kwa hiyo unapokaa ukasikia habari za hekima, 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 unaelewa nini? Unaelewa nini unaposikia neno hekima? Nimekuonesha jambo moja la msingi ambalo hutaki kusahau. Waganga na wachawi wote. Sikia nikwambie. Acha hao waganga wa leo ambao wana smartphone, wana simu za kupangusa. Wachawi na wao leo wana smartphone. Litu nilichawi afu linatumia smartphone. Sikiliza, hawa zama za Nebukadneza hawakuhitaji smartphone. Jika wananielewa?
Amen.
Wana zana zaidi ya nini? Ya smartphone.
Yes.
Na hawakuwa na shida na smartphone. Unanielewa sasa?
Amen.
Walifanya mambo hao. Nimekuonesha walioyafanya kule kwa Musa. Kwa sababu ukisoma katika kitabu cha kwenye Kutoka ile, utakuta kila mapigo aliyokuwa akiyafanya Musa na wale waganga na wachawi walikuwa wanafanya nini? Wanafanya. Musa anazalisha vyura na wao wanazalisha nini? Vyura. Musa anageuza maji kuwa damu na wao wanageuza maji kuwa nini?
Done.
Sio, unanielewa sasa?
Amen.
Hekima kwa hekima. Sio, tunaelewana? Lakini kumbuka maandiko yamesema kwa Mungu aliifanya hekima ya dunia kuwa nini?
Upumbavu.
Sema Mungu aliifanya hekima ya dunia kuwa upumbavu.
Mungu alifanya hekima dunia kupumbavu.
Rudia tena, Mungu amekwisha kuifanya hekima ya dunia kuwa upumbavu.
Mungu amekwisha kuifanya hekima dunia kuwa upumbavu.
Mungu amekwisha kuifanya hekima ya dunia kuwa upumbavu.
Mungu amekwisha kuifanya hekima dunia kuwa upumbavu.
Kwa maana anayo hekima iliyo bora zaidi ya hekima ya dunia.
Kwa maana anaye hekima iliyo bora zaidi,
Maana yeye ndiye baba wa hekima.
maana yeye ndiye baba hekima, yeye ndiye chanzo cha hekima,
Yeye ndiye chanzo cha hekima. Na yeye ndiye hekima yenyewe.
na yeye ndio hekima yenyewe.
Si unanielewa?
Amen.
Sasa utanielewa vizuri pale ambapo wanakuambia mimi ni zaidi ya mganga, mimi ni zaidi ya mchawi. Unanielewa sasa?
Amen.
Ya, mtu mmoja anasema huyu mchungaji wake anasema sema habari za waganga na wachawi, itakuwa na yeye ni mchawi huyu, atakuwa na uchawi mkubwa. Sikiliza, ndio ninao mkubwa.
Amen.
Ndivyo maandiko yanavyosema. Ninao mkubwa.
Kubwa.
Ninao mkubwa. Ninao mkubwa ndio. Ah, hivi nyie mnanielewa kweli? Si kama mnanielewa sasa jioni leo.
Amen.
Oh my Lord, my God. Sasa ngoja nikupe kionjo kidogo. Okay, nenda mstari wa 14 kabla sijarudi kule kwenye Wakorintho wa kwanza. Nenda mstari wa 14.
Ndipo Danieli kwa busara na hadhari akamjibu.
Ndipo Danieli kwa nini?
Kwa busara.
Lile neno busara huko ametumia neno counsel and wisdom. Counsel and wisdom. Endelea kusoma.
Ndipo Danieli kwa busara na hadhari akamjibu Arioko, akida, ndio,
Akamjibu Arioko. Arioko ndiye aliyekuwa kiongozi ambaye alikuwa anaita waganga na wachawi wote wa nani? Wa Nebukadneza.
ndio, ndio, akida wa mlinzi wa mfalme aliyekuwa ametoka ili kuwaua wenye hekima wa Babeli,
Sawa? Ehe, endelea. Akida wa mlinzi wa mfalme. Huyu ndiye anatakiwa kuua wale ambao walisemeka ni wenye hekima wa nini?
wa Babeli.
Wa Babeli.
Alijibu akamwambia Arioko, akida wa mlinzi wa mfalme, mbona amri hii ya mfalme ina ukali namna hii?
Ehe. Eh. Eh.
Ndipo Arioko akamwarifu Danieli habari ile.
Mm.
Basi Danieli akaingia akamwomba mfalme ampe muda,
Danieli akaingia akamwomba mfalme ampe nini?
ndiyo muda, kisha yeye atamwonyesha mfalme tafsiri ile.
Ampe muda.
Kisha yeye atamwonyesha. Sikiliza alichosema Daniel. Ambia nipe muda, nitakuja nikupatie tafsiri ya ndoto yako.
Ndio.
Na ili upate tafsiri ya ndoto yako lazima ujue nini? Lazima ujue ndoto. Na ambayo waganga walishasema hakuna mtu duniani mwenye uwezo wa kukuambia ulichofanya nini?
Ndio. Ndio. Ulichoona.
Ulichoota. Daniel anasema nipe muda, nitakuja nikuletee tafsiri. Si unanielewa? Hakusema ninakwenda nijaribu kwanza, naomba muda na mimi nikajaribu. No, Daniel anamwambia nipe muda, ninakwenda na nikirudi hapa ninarudi na nini? Si unaelewa sasa?
Amen.
Nikirudi narudi na tafsiri ya ndoto yako. Hebu endelea kusoma.
Ndipo Danieli akaenda nyumbani kwake, akawapasha habari kina Hanania na Mishaeli na Azaria,
Hao ni wale ndugu zake. Hao waliitwa, hao ndio wale walikuwa wakiitwa Meshach, Shadrach na Abednego.
ndio, ili waombe rehema kwa Mungu wa mbinguni
Ili waombe rehema kwa Mungu wa mbinguni kwa habari ya siri hiyo.
kwa habari ya siri hiyo hii, ili kwamba Danieli na wenzake wasiangamizwe pamoja na wenye hekima wa Babeli.
Ili Danieli na wenzake wasiangamizwe pamoja na wenye hekima wa nini?
Ndio, wa Babeli.
Wa Babeli. Nataka uelewe hiki kitu. Kwa nini Danieli na wenzake wangeliweza kuangamizwa pamoja na wenye hekima wa Babeli? Maana yake ni kwamba Danieli na wenzake pia walikuwa wanachukuliwa ya kwamba na wao wanayo siri ya hekima kwa mujibu wa kabila lao na taifa lao.
Ndio. Ndio.
Kumbuka wao walikuwa sio watu wa Babeli, hao wako utumwani kule Babeli. Tunaelewana sawa sawa? Lakini wameitwa waganga na wachawi wote wa Babeli na imeshindikana. Sasa wanaenda mpaka kwa, okay, kwa lugha nyingine nitakwambia wanaenda mpaka kwa waganga na wachawi wa nini? Wa watumwa. Kwa hiyo muite Danieli mganga sawa, muite Danieli mchawi sawa, kwa sababu ndio tafsiri ya Babeli. Na wao wangeweza kuuawa pamoja na waganga na wachawi wa nini?
Wa Babeli.
Wa Babeli. Endelea kusoma.
Ndipo Danieli alipofunuliwa siri hiyo katika njozi ya usiku.
Ndipo Danieli alipofunuliwa siri hiyo katika njozi ya usiku.
Basi Danieli akamhimidi Mungu wa mbinguni.
Danieli akamhimidi Mungu wa mbinguni.
Danieli akajibu akasema, na lihimidiwe jina la Mungu milele na milele, kwa kuwa hekima na uweza ni wake.
Sikiliza alichokisema Danieli. Danieli akasema na alifanya nini?
Na lihimidiwe jina la Mungu.
Na lihimidiwe nini? Jina.
La Mungu.
Unalijua jina la Mungu leo?
Ndio.
Anaitwa nani?
Yesu.
Anaitwa nani?
Yesu.
Yes, kama ulijui nenda kasoma Wafilipi sura ya 2.
Ndio.
Sijui kama unanielewa. Kisha Bwana akamkirimia jina lipitalo majina yote, ili kwa jina hilo vitu vyote vya mbinguni na vya duniani na vya chini ya nini?
Yote. Yaani
Chini ya nchi. Kwa hiyo Danieli aliposema nalihimidiwe hilo jina. Okay. Sijui kama unanielewa. Amesema lihimidiwe kwa sababu gani? Hebu soma.
amesema na lihimidiwe jina la Mungu milele na milele, kwa kuwa hekima na uweza ni wake.
Milele na milele, kwa kuwa hekima na uweza ni wake. Kwa nini aseme hekima na uweza? Anasema kwa kuwa hekima na uweza ni vya nani?
Yake.
Ni vyake. Kwa hiyo kama wewe una uchawi, na kwambia leo uchawi ni wa nani?
Wa Mungu.
Sio, unanielewa sawa sawa? Kama wewe ni mganga, Mungu ndio mganga zaidi ya nani?
Zaidi yako.
Sijui kama unanipata sasa.
Amen.
Hiyo ndiyo tafsiri ya hekima. Kwa hiyo mnapotafsiri hekima katika uchawi na uganga na kueleza hivi, ni vyake. Sema ni vyake.
Yake.
Rudia tena, ni vyake.
Yake.
Rudia tena, ni vyake.
Yake. Amen.
Na ndio maana aliposema okay, kuanzia leo hekima yote ya dunia ni upumbavu, na inakuwa nini? Inakuwa upumbavu. Unanielewa sasa? Kwa hiyo hatuna haja ya kuwa na hekima kama walionayo waganga na nini na wachawi. Tunashika ile hekima aliyoitoa Baba wa nini? Wa hekima. Danieli anasema hekima na uweza ni vya nani?
Yake.
Maana yake ukiwa na hekima, ile hekima yako ionyeshe uweza wake. Ndicho kitu alichoomba Farao. Farao akaniambia jifanyie muujiza. Akamwambia Musa na Haruni, jifanyie muujiza. Kwa maana kama hebu hekima yako na ionyeshe uweza wake. Sijui kama unanielewa sasa.
Amen.
Hekima yako na ionyeshe nini? Na ionyeshe uweza wake.
Uweza.
Tunayo hekima. Oh my Lord, my God. Tunayo hekima. Okay, nikisema tunayo hekima unaelewa neno hekima.
Ndio.
Haya.
Yaani ile neno sasa linakwenda zaidi ya uchawi na nini na uganga, kwa sababu hivyo ndivyo ulimwengu unavyotafsiri hekima, unautafsiri katika picha ya wachawi na waganga. Lakini leo tunaposema habari ya hekima, ni zaidi ya uchawi na ni zaidi ya uchawi na ndio maana aliyerogwa akija hapa ni cha nini?
Na uganga. Na uganga.
Ni cha mtoto. Sema ni cha mtoto.
Ni cha mtoto.
Yes, kwa sababu ni zaidi ya uchawi hekima tulionayo.
Amen.
Unanielewa sawa sawa?
Amen.
Okay, nisikilize vizuri. Yaani kama umerogwa wala usihangaike. Umekuja kwa zaidi ya hekima. Haleluya. Si kama okay, sasa naona mmeanza kuelewa. Mmeanza kuelewa tafsiri ya hekima. Mmeanza kuelewa tafsiri ya hekima. Okay, sasa okay, tutaendelea kule kwa Danieli wakati mwingine. Hebu turudi kwenye Wakorintho wa kwanza. Rudi kwenye Wakorintho wa kwanza sura ya kwanza. Rudi kwenye Wakorintho wa kwanza sura ya kwanza.
Wakorintho wa kwanza ile sura ya kwanza.
Sura ya kwanza.
Ilikuwa mstari wa 26 ule.
Very good, very good, very good. Ngoja nikuoneshe jambo. Nikuoneshe jambo sasa utaelewa kwa nini nilikuwa nakwambia ninachokwambia. Utaelewa vizuri, utaelewa vizuri. Utaelewa vizuri. Hallelujah.
Amen.
Nenda kaanzie pale ule mstari wa 22 tulioishia. Tusome mpaka mstari wa 25 alafu tutaruka kwenda kule chini. Nataka uyasikilize mambo haya.
22. Kwa sababu Wayahudi wanataka ishara na Wayunani wanatafuta hekima.
Wayahudi wanataka ishara na Wayunani wanatafuta hekima. Kwa hiyo mkisikia neno hekima mnaelewa sasa, si ndio?
Ndio, ndio.
Mnaelewa sasa eh?
Ndio.
Yes. Na ndio maana mamajusi katika ile Mathayo sura ya 2, wale mamajusi wa mashariki katika Biblia ya Kiingereza imewaita wise men. Wise men kwa maana ya wenye hekima, kwa sababu walikuwa na uwezo wa kuisoma nyota. What's wrong? Something wrong happened? Yeah. Okay. Walikuwa na uwezo wa kuisoma nyota kupitia maarifa ya kichawi, na wakajua amezaliwa mfalme. Sawa?
Amen.
Ndio maana wanaitwa wise men, wenye hekima. Ndio hao mnawaita mamajusi. Kwa hiyo hata katika Agano Jipya utaona wametumika kusoma nini? Kusoma nyota. Sio, unanielewa sasa?
Amen.
Okay. Sasa sikiliza. Sikiliza hii tunapoendelea kusoma.
Narudia ile 22.
Endelea, nenda haraka.
Kwa sababu Wayahudi wanataka ishara na Wayunani wanatafuta hekima, bali sisi tunamhubiri Kristo.
Wayahudi wanataka ishara na Wayunani wanatafuta hekima, bali sisi tunamhubiri Kristo.
Kristo.
Okay. Unataka uone Wayahudi wanataka ishara, Wayunani wanatafuta hekima.
Ndio. Ndio.
Tayari mnaweza mkaelewa mambo haya vizuri, si ndio?
Ndio.
Msisahau alichokisema Danieli. Anasema lihimidiwe jina la Mungu milele na milele, maana hekima na uweza ni vya nani?
Vyote ni vyake.
Hekima na uweza ni vya nani?
Vyote ni vyake.
Hekima na uweza ni vya nani?
Ni vyake.
Wayahudi wanatafuta nini? Ishara. Wayunani wanatafuta nini? Hekima. Zile ishara maana yake ni ule uweza, na hiyo hekima maana yake ndio hiyo hekima ambayo inazaa hayo mambo yanayozalisha nini? Ule Mnaelewa?
Uwezo. Amen.
Haya.
Amen.
Sasa Danieli alishatuambie Mungu ndiyo mwenye hekima na uweza. Ndio maana akasema bali sisi tunafanya nini?
Bali sisi tunamhubiri Kristo
Sisi tunamhubiri Kristo.
aliyesulubiwa.
Aliyesulubiwa.
Kwa Wayahudi ni kwazo, na kwa Wayunani ni upuuzi,
Kwa Wayahudi ni kwazo, na kwa Yunani ni upuuzi.
bali kwa waitwao,
Bali kwao waitwao. Kumbuka wale waitwao, nataka usikilize, unaikumbuka kwenye ule mstari wa 26.
ndio
Nataka muangalie jinsi ulivyo mwito wenu. Kwa hiyo anapokuja kusema bali kwao waitwao, ni akina nani hao?
Wayahudi kwa Wayunani.
Hao waitwao ni akina nani hapo?
Ni sisi hapa.
Yes. Sisi ndio tulioitwa.
Ndio.
Anasema kwa habari ya Yesu kusulubiwa, kwa Wayahudi ni kikwazo, kwa Wayunani ni upuzi.
Ndio.
Anasema bali kwao waitwao.
Wayahudi kwa Wayunani.
Wayahudi kwa Wayunani, yani maana yake wale wote walioamini, haijalishi ni Myahudi au ni Myunani. Ukishaamini unaacha kuwa Myahudi, ukishaamini unaacha kuwa Myunani.
Tunaelewana sawa sawa?
Ndio.
Maana yake umeingia katika ufalme wa nani? Ufalme wa Mungu. Unafanyika kuwa mwana wa nani? Kuwa mwana wa Mungu. Haubebi tena utambulisho wa Myunani wala ubebi utambulisho wa Myahudi.
Ndio.
Mtu akiwa ndani ya Yesu amekuwa nini?
Kiumbe kipya.
Amekuwa nini?
Kiumbe kipya.
Kiumbe kipya. Bali kwao waitwao,
Bali kwa waitwao Wayahudi kwa Wayunani ni Kristo, nguvu ya Mungu na hekima ya Mungu.
ni Kristo, nguvu ya Mungu na hekima ya Mungu. Wow. Kwa hiyo kwetu sisi tulioitwa, Kristo ni nguvu ya Mungu na ni hekima ya Mungu.
Ndio. Amen.
Sasa mwambie jirani yako, Yesu ndiyo hekima yangu.
Yesu ndiyo hekima yangu.
Mwambie Yesu ndiyo nguvu yangu.
Yesu ndiyo nguvu yangu.
Yesu ndiyo hekima yangu.
Yesu ndiyo hekima yangu.
Yesu ndiyo nguvu yangu.
Yesu ndiyo nguvu yangu.
Kwa lugha nyingine kwenye hekima sema Yesu ndiyo uchawi wangu.
Yesu ndiyo uchawi wangu.
Yesu ndiyo uganga wangu.
Yesu ndiyo uganga wangu.
Yesu ndiyo uchawi wangu.
Yesu ndiyo uchawi wangu.
Yesu ndiyo uganga wangu. Ya, kwa sababu ukisema hekima kule wanaelewa ni waganga na nini?
Yesu ndiyo
Na wachawi.
na wachawi.
Kwa hiyo tuseme hivi ya kwamba Yesu ndiyo uganga wangu.
Yesu ndiyo uganga wangu.
Yesu ndiyo uchawi wangu.
Yesu ndiyo uchawi wangu.
Yesu ndiyo uganga wangu.
Yesu ndiyo uganga wangu.
Yesu ndiyo uchawi wangu.
Yesu ndiyo uchawi wangu.
Oh my Lord, my God. Si kama huko mnaelewa.
Amen. Amen.
Mnaelewa sasa?
Amen.
All right, all right, all right. Endelea kusoma, endelea kusoma. Endelea kusoma.
Kwa sababu upumbavu wa Mungu una hekima zaidi ya wanadamu.
Wow. Kile ambacho wamekiita wao ni upumbavu,
Ndio.
Yesu ameitwa ni nini? Ni upumbavu. Maandiko yanasema hicho anachokisema wao ni upumbavu.
Ndio.
Si ndio upumbavu wa Mungu eh?
Ndio.
Una hekima zaidi ya nini?
Ya wanadamu.
Wow. Wanadamu wana hekima, si ndio? Si ndio hawa waganga na wachawi? Si ndio? Eh? Nataka uelewe maandiko vizuri. Kwa hiyo kama wao kwa kujivunia uchawi na uganga na usihiri na ukaldayo wanaona hiyo ndiyo hekima, maandiko yanasema sasa ule upumbavu wa Mungu ambaye ndiyo hekima ya Mungu, anasema huo wanaoita upumbavu, anasema una hekima zaidi ya uganga wao na uchawi wao. Sijui kama wananielewa sasa.
Amen.
Ah, yeah.
Amen. Amen.
Hivi kwa nini uliyerogwa urudi ukiwa umerogwa? Uliyekuwa hapa, kuna sababu ya kurudi ukiwa umerogwa? Kuna sababu ya kurudi nyota yako ikiwa imefungwa? Kuna sababu ya kurudi ukiwa umebeba mikuri iliyotupiwa? Kuna sababu ya kurudi na maumivu yoyote ya kichawi?
Hapana.
Iko sababu?
No.
Iko sababu kweli?
No.
Okay. Sasa kwa nini tuendelee kuumizwa na hawa watu wajinga? Si kama nanielewa sasa. Kwa nini waendelee kufanyika kuwa kikwazo? Na kati, okay, hebu endelea kusoma, hebu endelea kusoma, hebu endelea.
Na udhaifu wa Mungu una nguvu zaidi ya wanadamu.
Na udhaifu wa Mungu na nguvu zaidi ya wanadamu. Na ndio maana utaona wao fimbo zao zilipogeuka kuwa nyoka kama ile ile ya nani?
26.
Ya Farao. Unajua kilichotokea? Kukuonesha kwamba udhaifu wa Mungu na nguvu zaidi ya nini?
Ya wanadamu.
Ya wanadamu. Nini kilitokea? Fimbo ya Haruni ikafanya nini?
Ilimeza. Ikameza.
Ikameza. Ikasema sawa, mmekuwa nyoka na ninyi, lakini hamna shida. Ngoja tuone nani anaweza kameza mwenzake. Sio, unanielewa sawa sawa? Okay, nenda kwa waganga na wachawi, utakuta wanatumia miti, utakuta wanatumia ngozi za wanyama, si ndio vitu wanatumia?
Ndio.
Okay, nani ameumba tembo? Nani ameumba mbuzi? Nani kaumba kondoo?
Mungu.
Nani kaumba chui?
Mungu.
Alafu wewe unasimama mbele ya mganga aliyevaa ngozi ya chui. Si kama unanielewa? Anakuja amevaa manyoya ya kuku kichwani. Hivi hivi, can you imagine? Unahudumiwa na mtu aliyevaa manyoya ya nini? Ya kuku kichwani. Alafu hiyo ndio nini? Ndio hekima. Si unanielewa? Hiyo ndio nini?
Hekima.
Ndio hekima kwake. Manyoya ya kuku. Asipovaa manyoya ya kuku afanye kazi. Unanielewa sawa sawa?
Amen.
Ah, sijui kama mko mnanielewa. Haleluya. Uko unanielewa sawa sawa?
Amen.
Okay, akija amevaa manyoya ya kuku, mwambie ni naye aliyeumba kuku ndani yangu.
Amen.
Ah. Unamwambia mimi nina nguvu, wewe unatumia manyoya, mimi ninaweza nikazalisha kuku mzima mzima. Si unanielewa sasa?
Amen.
Unamwambia unatumia ngozi ya chui? No, mimi naweza nikaproduce chui mwenyewe. Ah.
Amen.
Si kama uko naelewa.
Amen.
Ah. Okay, kwa habari nitarejea wakati mwingine kuzungumza kwa habari ya waganga wamesema hakuna awezaye kujua siri ya alichoota mtu. Nitakusomea baadaye kwenye maandiko. Nitakusomea wakati mwingine, sio leo, wakati mwingine. Nikuoneshe jinsi gani ambavyo sisi tunaweza tukajua.
Tunaweza tukajua mpaka ndoto yako ya jana. Mzee, ulipozaliwa nilikuwepo, ulipokuwa kijana nilikuwepo, lakini si nimekuambia ulikuwa mwindaji? Nilikuwepo. Haleluya. Sijui kama watu wanaelewa hivi, mko mnaelewa? Malizia mstari wa 30. Soma mstari wa 30.
Bali kwa yeye ninyi mmepata kuwa katika Kristo Yesu.
31. Bali kwa yeye ninyi, sema sisi, tumepata kuwa katika Kristo Yesu.
Sisi tumepata katika Kristo Yesu.
Tumepata kuwa katika Kristo Yesu.
Tumepata kuwa katika Kristo Yesu.
Ambaye
Aliyefanywa kwetu hekima itokayo kwa Mungu.
Kristo Yesu amefanywa kwetu kuwa nini?
Hekima kwa Mungu.
Inayotoka wapi? Unanielewa?
Ndio.
Okay. Kristo amefanywa kwetu kuwa hekima inayotoka kwa nani?
Kwa Mungu.
Kwa nini nisiwe zaidi ya mganga na mchawi? Sio, unanielewa? Okay. Walishindwa waganga wote na wachawi wa Nebukadneza kueleza ndoto ya Nebukadneza. Danieli akaipata. Unajua kwa nini? Kwa sababu Daniel alimtegemea huyu ambaye wewe unaye leo anayeitwa hekima ya nani? Ya Mungu.
Ya Mungu. Amen. Amen.
Sika wananielewa sasa?
Amen.
Hekima. Kristo amefanywa kwetu kuwa nini?
Hekima kwa Mungu.
Hekima itokayo kwa nani? Aliyemwambia Musa abebe fimbo na kuitupa chini ni nani?
Mungu.
Ni nani?
Mungu.
Kwa hiyo hekima aliyoibeba Musa ilikuwa imetoka kwa nani?
Kwa Mungu mwenyewe.
Na ndio maana iliweza kumeza nini?
Zile fimbo zote.
Ndio maana iliweza kumeza hekima ya Farao.
Amen.
Sijui kama unanielewa sasa. Ndio maana hekima ya Musa iliweza kumeza hekima ya nani?
Ya Farao.
Kwa sababu hekima ya Musa ilikuwa imetoka kwa nani?
Kwa Mungu mwenyewe.
Na Kristo kwetu ni hekima itokayo kwa nani?
Kwa Mungu.
Kristo kwetu ni hekima itokayo kwa nani?
Kwa Mungu.
Narudia tena, Kristo kwetu ni hekima itokayo kwa nani?
Kwa Mungu.
Kwa hiyo leo tutameza nini?
Fimbo zote za uchawi, hekima zote, magonjwa yote
Leo tunameza nini? Leo tunameza nini? Kwa maana lazima hekima ya Mungu imeze hekima za nini?
za wanadamu.
Lazima hekima ya Mungu imeze hekima za nini?
Amen. Amen. Za wanadamu.
Kumbe kuna mtu amenielewa.
Amen.
Hebu malizia hapo, malizia hapo, tusimame tukaombe.
Anasema alifanywa kwetu hekima itokayo kwa Mungu
Kristo amefanywa kwetu kuwa hekima itokayo kwa Mungu na haki na utakatifu na ukombozi.
na haki na utakatifu na ukombozi, kusudi kama ilivyoandikwa, yeye aonaye fahari na aone fahari juu ya Bwana.
Kusudi kama ilivyoandikwa, yeye aonaye fahari na aone fahari juu ya Bwana, sio juu ya waganga na wachawi.
Ndio,
Ili kila anayetaka kuona fahari na aone fahari juu ya nani?
juu ya Bwana,
Nakwambia jioni ya leo, ona fahari juu ya nani?
juu ya Bwana, juu ya Bwana.
Ona fahari juu ya nani? Hivi mnaelewa maana ya kuona fahari?
Amen.
Unajua maana ya kuona fahari?
Ndio,
Maana yake ringa juu ya nani?
juu ya Bwana.
Sio, unanielewa?
Amen.
Jishaue juu ya nani?
Juu ya Bwana.
Sio, unanielewa sawa sawa?
Amen.
Jishebedue juu ya nani?
Juu ya Bwana.
Unanielewa sawa sawa?
Amen.
Ili kila anayeona fahari na aone fahari juu ya nani?
Juu ya Bwana.
Yes.
Ndio.
Kwa hiyo ukisha kuona Bwana Baba wa hekima zote, orasakataya, Baba wa hekima. Ndio maana mimi mchawi akileta uchawi wake namwambia utauchoma mwenyewe. Mimi ni mkuu sana kuchoma choma uchawi. Yes. Choma mwenyewe uchawi wako hapo. Sio, unanielewa?
Amen.
Hii ndio sababu sichomaji uchawi, anachoma aliyefanya nini? Yaani ukakusanya takataka zako huko mimi nikuchomee. Does it make sense? Hivi unanielewa?
Amen.
Yeah, usilihangaikia mwenyewe. Choma mwenyewe. Weka hapo choma na kiona kuona. Mpeni mafuta tana kiberiti achome mwenyewe. Maana yake uviambia kwamba sasa nimepata kubwa kuliko ninyi.
Ndio.
Oh my Lord my God.
Ndio.
Nimepata kubwa kuliko Yes, sasa nikikusaidia kuchoma mimi kesho utakuwa mchawi wewe.
Ninyi.
Sio, unanielewa?
Amen.
Hello?
No.
Ndio maana waga nawaambia wachungaji, acheni wachawi wachome uchawi wao hao wenyewe.
Wenyewe.
Hatakuwasaidia kutafuta. Mimi nina kubwa kuliko afu unaniletea huto mimi nihangaike nayo. Choma mwenyewe. Choma mwenyewe. Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Sasa simama kwa miguu yako.
Ukauambia uchawi, leo ndio leo, leo ndio leo, nimeijua siri. Ay, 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 ay. Kuna baadhi ya tuuchawi tule tudogo tudogo ninaona tumeanza kuwaachieni. Yaani kwa kuyasikia tu haya uliyoyasikia, tunaanza kutoroka wenyewe. Tunasema sasa leo kazi ipo. Tumeanza kutoroka. Yes, kuna watu mlikuwa mmekaa hapo mmejisikia kama tuvichoka. Anzeni kujikagua, utaona kuna kakitu kamekuachia kama kameondoka. Kalikuwa ni kauchawi. Alikuwa amekutumia yule jirani yako, sasa kamesikia. Kakasema yule jamaa amewaeleza siri ya nini? Haleluya. Ah, siri ya hekima. Sema siri ya hekima. Sema siri ya hekima.
Siri ya hekima.
Rudia tena siri ya hekima.
Siri ya hekima.
My Lord, my God.
Amen.
Kwa nini usifanye mambo makubwa kwa kulijua hilo ulilolijua? Kwa nini? Hivi kwa nini jioni ya leo kwako isiwe ya tofauti? Ai. Mungu ameiweka mamlaka yote ndani yetu. Ametupa sisi. Akamwambia Baba, utukufu ule ulionipa mimi na mimi nimewapa.
Wow.
Akasema hawa waniaminio, ishara hizi mnazoona nikifanya watazifanya. Akasema na zaidi ya hizi watafanya nini? Si unanielewa?
Amen.
Yaani unapaswa kuwa mtu unayeogopwa na wachawi kuliko mtu yeyote duniani.
Amen. Amen.
Sasa mtanielewa. Oh, unajua siku moja nikasikia story moja. Mtu mmoja akaja na sio mchungaji. Tumesikia wanasema ya kwamba wewe uwaga unabadilika usiku. Unabadilikaga, unakuwa paka, mara unabadilika unakuwa simba. Nikasema ndio. Ndio. Inategemeana umekuja na staili gani. Sio unanielewa sasa? Ambia huyu aliyekuambia kamuulize uliendaje. Huyu aliyekuambia mchungaji wenu waga anabadilika kamuulize uliendaje. Yaani wakati anakuta nimekuwa simba, alikuja yeye akiwa ni nani? Wakati anakuja anakuta mimi nimekuwa paka, alikuja yeye akiwa ni nani? Umuulize hivyo. Sasa leo nimekupa ujue siri kwa nini huwa wananiona hivyo. Unajua kwa nini wananionaga hivyo sasa eh?
Amen.
Nataka leo na wewe waanze kukuona hivyo. Maana ndivyo ulivyo.
Amen.
Sema ndivyo nilivyo. Ndivyo nilivyo.
Ndivyo nilivyo.
Nitashindikana na zaidi ya kushindikana.
Nitashindikana. Zaidi ya kushindikana.
Sitaonewa tena na wala sitaibiwa tena.
Sitaonewa tena. Sitaibiwa tena.
Sitahangaishwa tena.
Sitahangaishwa tena.
Sitoteswa tena.
Sitoteswa tena.
Maana nimejua siri ya hekima.
Maana nimejua siri ya hekima.
Maana nimepokea siri ya hekima.
Maana nimepokea siri ya hekima.
Na hekima imo ndani yangu.
Hekima imo ndani yangu.
Siri ya hekima ninayo.
Siri ya hekima ninayo.
Uwezo wa hekima ninao.
Uwezo wa hekima ninao.
Maarifa ya hekima ninayo.
Maarifa ya hekima ninayo.
Mamlaka ya hekima ninayo.
Mamlaka ya hekima ninayo.
Ninajua